Bana, kamati kuu ya halmashauri kuu taifa NEC Chama cha Mapinduzi imemteua ndugu au mheshimiwa aliyewahi kuwa mbunge kupitia chama cha wananchi CUF, Mheshimiwa Maulidi Mtulia kugombea nafasi hiyo kwa mara ya pili tena. So tupo kwenye exclusive kabisa hii hapa, nipo na Abdul Kambaya, afisa habari chama cha wananchi CUF. Nataka nifahamu kwa upande wake ili amelipokeaje Abdul Kambaya.
Kwanza sisi tunahitaji Watanzania watambue kwamba Maulidi Mtulia sio mwanachama wa chama cha wananchi CUF, na kwa namna yoyote ile CUF haiwezi kushtushwa na uteuzi uliofanywa na NEC jana, kwa sababu ni mwanachama wao na wana haki hiyo ya kumtumia. Sisi kwa upande mwingine tunalitazama ili Maulidi ni kama kivutio cha watalii. Unapokuwa na mbuga nzuri ya wanyama ama una mlima mzuri ama chanzo chochote cha kuleta watalii, lazima utatafuta kuweza kukitangaza ili watalii wajue kwamba hapa wanapatikana nini waweze kuja. Maulidi ni kama ndoano, chambo kwenye ndoano. Chambo inapokuwa kwenye ndoano inamtamanisha samaki akiona anaweza akapata kula pale, lakini mwisho wa siku hakuna chakula chochote, samaki atavuliwa. Maulidi Saidi bila shaka wapo wanaotamani kuwa kama Maulidi Saidi, lakini kuna vitu vilikuwa vinawakwaza na CCM wamesoma, wameona hiyo kwamba wakimteua Maulidi Saidi na mwingine yoyote ambaye kuhama kwake kwenye chama chake kulikuwa na misingi kama ya Maulidi Saidi, kutawavutia zaidi waliobaki kufanya hivyo, wakiamini nao watapata uteuzi. Sisi CUF chama cha wananchi, kwa kuwa Maulidi Saidi sio mwanachama wetu tena, hatushtushwi hata kama asingeteuliwa kuwa mgombea ama huku kuteuliwa kwake, hatuwezi kustuka nalo kwa sababu hili liko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tuna mgombea mzuri, amejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri, tutakwenda jimbo la Kinondoni, tutashiriki uchaguzi, tutashindana na CCM, tutawashinda CCM na vyama vingine vyote. Hatuna tatizo na uteuzi walioufanya kwa Maulidi Said. Narejea tena kusema Maulidi ni kama chambo kwenye ndoano. Maulidi ni kivutio cha watalii kwa ajili ya kupata watalii wengi zaidi. Sisi CUF haitusumbui, tuko imara na tutakwenda kushinda jimbo la Kinondoni.
Okay, sasa hii inaleta taswira gani kwa wananchi ambao sasa hivi wanapata kigugumizi? Wengi hawaamini macho yao, hawakutegemea kwamba Maulidi ametoka kwenye chama cha wananchi CUF na alikuwa ni mbunge pia, lakini amerudi CCM na CCM pia wamemteua kwa mara ya pili tena, anagombea jimbo hilo hilo. Sasa nyinyi kama nyinyi mnawaambia nini wananchi au wapenzi wa chama cha wananchi CUF?
Abake lugha nyepesi ni moja tu kwamba CCM wameridhia matumizi mabaya ya fedha za umma yaliyofanywa na Maulidi Saidi Mtulia, na wao nao wanaingia kuridhia matumizi hayo. Kwa sababu moja, Maulidi Saidi alikuwa mbunge tayari, kwa hiyo hana shida ya ubunge. Shida aliyokuwa nayo ni kuhama chama cha wananchi CUF na kwenda Chama cha Mapinduzi. Hilo amelitekeleza. Sasa kurudia tena ni jambo ambalo kitendo cha kuhama anatupeleka kwenye uchaguzi, uchaguzi utakaotumia mamilioni ya fedha. Kitendo cha kutaka tena kuwa mbunge kwenye chama kile cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi nacho kikaamua kumridhia kuwa mgombea, inaweza ikawa ni demokrasi ndani ya chama chao, lakini ni kuridhia kwa matumizi mabaya ya fedha za umma katika kipindi hiki ambacho serikali inajitahidi kutaka kurekebisha na kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma na kurejesha nidhamu kwa watumishi wa umma. Unapomteua mtu ambaye ametusababishia tena kuingia kwenye uchaguzi kutumia mamilioni ya fedha, manake na wewe unayofanya uteuzi huo ni sehemu ya unayoridhia matumizi mabaya ya fedha za umma. Tuna matatizo mengi, tuna changamoto nyingi, sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu, hata ukuaji wa uchumi wetu, hata uzalishaji wa ajira zetu unategemea serikali kuwekeza fedha za kutosha katika maeneo hayo. Hatuna fedha za kutosha. Sasa bado tena unachukua fedha unakweza kwenda kuziandaa kwenye uchaguzi mdogo, na kwa mtu yule yule ambaye alikuwa na nafasi hiyo na nyinyi mnampitisha. Haya ni matumizi mabaya ya fedha za umma, lakini Watanzania wanayo kila sababu ya kushiriki kwenye uchaguzi huu hapo mwishoni mwa mwezi Februari na kuonyesha hasira zao kwa Chama cha Mapinduzi na kwa mgombea wao Kwa namna na hasa kwa jimbo la Kinondoni. Jimbo la Kinondoni lina changamoto nyingi, majumba yako mabondeni, watu wanabomolewa hawalipwi fidia, kumbe fedha zipo za kurudia uchaguzi mara mbili mbili. Mahospitalini dawa hakuna, dawa zina ukwasi, zina mapungufu, hazipatikani kwa wingi. Kuna sera ya afya, wazee waliozidi miaka 55 na watoto wadogo ambao wana umri miaka 0 mpaka miaka 5 wanapaswa kutibiwa bure. Matibabu hayo hamna hospitali kwa sababu fedha hakuna, lakini tuna fedha za kurudia uchaguzi kwa mtu ambaye ameukataa ubunge mwenyewe, amekwenda huku mnampitisha tena kuwa mbunge. Watanzania nina hakika watafanya maamuzi stahili ya kuionyesha serikali, ya kuwaonyesha CCM kwamba uteuzi uliofanywa wa kumrudisha Dena Mtulia haukuwapendeza kwa sababu unakwenda kutumia fedha nyingi zisizohitajika, na wala hiki kipindi hatukuwa na sababu ya kurudia tena kufanya uchaguzi jimbo la Kinondoni.
Naam, tunaelekea 2020, lakini 2015 Abdul Kambaya ni mmoja wa watu ambao waliweza kumnadi vizuri sana huyu mheshimiwa Mtulia kipindi kile. Sasa Mtulia ameshaiaga chama cha wananchi CUF, amejitoa rasmi, sasa anakwenda upande mwingine na anakwenda kugombea nafasi. Lakini chama cha wananchi CUF ni moja ya vyama ambavyo vinakwenda kusimamisha mtu mwingine tena kumnadi kwa mara nyingine tena baada ya Mtulia. Sasa tunataka tujue ni kitu gani special ambacho mnakwenda kutuonyesha tena, kwa sababu mlituletea mtu kwa mara ya kwanza na huyo mtu ameondoka, then mnatuletea mtu mwingine. What is special?
Special hapa ni sera za chama cha wananchi CUF. Sera za chama cha wananchi CUF zimesimama katika misingi ya haki sawa kwa Watanzania wote. Na napenda kutoa mfano huu ambao pia Maulid mwenyewe ndio alisimamia katika swala hili lila la ubomoaji wa nyumba zilizopo kando kando ya Mto Ng'ombe na Mto Msimbazi. Tulipokuwa tunafanya utetezi wa ubomoaji ule, hatukuwa tunachagua kwamba utetezi ulikuwa unafanya kwa wanachama wa chama cha wananchi CUF. Hapana, tuliwatetea Chadema, tuliwatetea CCM, tuliwatetea CUF na wasiokuwa na vyama ambao walijenga mabondeni kama binadamu, walikwenda kinyume na sheria wakati mwingine, ama sheria hazikusimamiwa kwa sababu watu wanapelekewa mpaka umeme, wanapelekewa maji, wanapelekewa namba za nyumba, lakini sehemu hiyo haikustahili kujengwa. Lakini taasisi zingine za serikali zinapeleka huduma. Manake hapa sote tulikosea, serikali ilikosea, wananchi walikosea. Tulipofanya utetezi katika jambo hili, tuliwatetea Watanzania wote katika kauli mbiu na misingi yetu ile ile ya haki sawa kwa wote. Tunarudi nayo tena. Maulidi imemshinda hii. Sasa hivi anaona bora aende kwa wabomoaji waliokuwa wanabomoa kinyume cha utaratibu, kaungana nao. Huyu amekwishajivua, hakubaliani na sera za chama cha wananchi CUF. Sera zake zimekuwa za Chama cha Mapinduzi za kufanya maamuzi wanayaona wao wanafaa kwa kipindi kile. Tutawaletea mtu mwenye busara, mwenye hekima, mwadilifu, mwenye elimu ya kutosha, mwenye utu na heshima kwa watu, atasimamia sera za chama cha wananchi CUF. Na hili ndio jambo special ambalo lipo CUF. CUF huwa hatuokoti mizoga. Mtu kwetu akija akiwa mzuri anapata nafasi. Yeye mwenyewe kutokana na hali atakayoiona huku akiona sio kwake ya kumfai, atatoka kama alivyotoka Maulid Saidi Mtulia. Sisi tutawaletea mgombea mzuri wana Kinondoni na tutashiriki kumnadi. Maulid Saidi nilimnadi mikutano 31. Huyu nataraji kumnadi mikutano yote tutakayoipanga kwa sababu ni jimbo moja, sitakuwa na maeneo mengine ya kwenda. Kinondoni ndo nyumbani, ndipo tulipozaliwa. Tutawakumbusha wana Kinondoni kwa nini tulimchagua Maulid Saidi Mtulia na sasa hivi kwa nini tutamchagua mgombea mwingine wa CUF.
Niseme tu kitu kimoja, kama nilivyotuma salamu zangu kwa waheshimiwa, nahitaji kusaidiwa, ndio maana nimesema ukweli. Nina mapungufu katika mwili, kwa hiyo upungufu wangu usiwe sababu ya mimi kutokusimama nikashindwa kufanya chochote. Naamini kwa kusaidiwa au kwa msaada wowote kutoka kwenu, basi utaweza kunifanya mimi nisimame, niendelee kuihudumia jamii na familia yangu pia. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka mimi ni kusimama na kuendelea kutembea na kuendelea kufanya kazi zangu kama kawaida, yani niwe uhuru na maisha yangu, nisiwe mtu mwenye maumivu au mwenye mateso kama haya. Kwa hiyo mwenye chochote, mwenye mawazo yoyote na mwenye msaada wowote, basi anaweza kunifesi mwenyewe, anaweza kuja nyumbani kwetu, anaweza kunisaidia na anaweza kuongea naye. Namba yangu ni Voda 0768 0768 666 113.
Shida ni mazoea na raha ni mpito. Shida ambayo inayomkuta mwenzako leo, basi amini hata kesho inaweza kakurudia pia wewe na ikakukuta pia, na ukahitaji support kama ambayo anahitaji Wastara leo. Kwa hiyo tumsupport Wastara kupitia namba hizo ambazo pia zinapita hapo chini sasa hivi, na mwenyewe pia amezimention.
Nimepoteza mboni yangu.